Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasahbihi ajmain, amma ba'd. Kwanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka rehema na amani za ziada zimwendee kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametimilizwa ili awa ni rahma, aje awatoe watu katika giza na kuwaingiza. Ikhwani fillah, pamoja na harakati za dawa na ni wajibu wetu tunavyojua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomweleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena hii lafzi inakuja kwa amri, alipoambiwa kul, sema we Nabii Muhammad, hadhihi sabili, hii ndiyo njia yangu, aduu, ninaita, ala basira, na kwa ujuzi, ana wa manittabani, mimi ninafanya hivi kazi ya dawa ya kulingania, kuwaita watu, na kile anayemfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewajibika kufanya kazi hii ya dawa ya kuita watu, ya kufikisha ujumbe. Na leo ndugu zangu, kama tunavyojua sasa hivi tuko katika mwezi wa Shaabani 1444 Hijiria. Tumebakisha masiku machache tu hivi sasa tunaingia katika mwezi wa Ramadhani, mwezi ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameusifia ni mwezi wa la'allakum tattaqun, ni mwezi ambaye watu wanaufikia ucha Mungu. Na katika maisha ya kidunia, katika biashara, katika masomo ya kidunia na mambo mengine yetu ya kidunia, tunakuwa na mipangilio vipi tutaweza kufanya plani zetu na mipango yetu ili kuachieve lile lengo na target tunalotaka. Je, Muislamu ndugu yangu, umepangilia nini katika mwezi wa Ramadhani? Ni shahrul Quran, ni mwezi wa kusoma Quran, ni mwezi ulioteremka Quran, ni shahru sadaqa, ni mwezi wa sadaqa, kulipa sadaqa, ni shahru maghfira, ni mwezi wa kuomba msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutusamehe sisi madhambi tuliyokuwa nayo hayasemeki. Na hii ni bonus au ni jackpot tunapewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atakayeifikia huu mwezi basi ni ajiandae katika amali gani atakayoifanya, kusimama kiamu leili, kusali tarawih. Haya ni mambo ambayo Muislamu anafaa kujipanga. Kuna dua ambazo ni special huwa zinaombwa katika huu mwezi, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Hizi ni dua ambazo tunaomba, tunamkurubia Mwenyezi Mungu, na wallahi hakuna Muislamu atakayeingia janna isipokuwa amesamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama vile Mwenyezi Mungu anatuambia lahum darajatun inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Na juu ya hivi hawa waumini wana daraja kwa Mola wao na msamaha. Kwa hivyo wewe huwezi kusamehewa na Mwenyezi Mungu wakati hujaomba huo msamaha, hujafanyia, hujatubia kwa yale makosa yako. Muislamu ambaye una deni la Ramadhani iliyopita, ulikuwa ni mgonjwa, kina mama walikuwa katika siku zao, ulikuwa uko katika safari au udhuru yote ya kisheria iliyokopa wewe ukafuturu katika mwezi wa Ramadhani, ukawa una balance masiku, basi ndio hii nafasi, yamebaki masiku machache sana. Jitahidi Muislamu ndugu yangu uweze kulipa yale masiku ili ukifika katika huu mwezi
Say it together. Say ashhadu. Say ashhadu an. Say ashhadu an
Ashhadu
an
huyo
la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. I bear witness none has the right to be worshipped, none has the right to be worshipped except Allah. And Muhammad is the messenger of Allah.
An la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasul Allah. I bear witness none has the right to be worshipped except Allah, and Muhammad is his prophet.
La ilaha illa Allah, illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulu Allah.
Muhammad Rasulu Allah.
I bear witness none has right to be worshipped except Allah, God Almighty.
I bear witness none has right to worship except Allah, God Almighty.
I bear witness Muhammad is a servant and the messenger of Allah.
I bear witness Muhammad is the servant and the messenger of Allah.
For those two words, you become a Muslim. Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Allah.
You know now Allah has, God has forgiven you the sins, so you are new now.
Yes, just few words. The other thing you will see, if you become a Muslim and you start being a practicing Muslim, even your physically and your life and your changes automatically. Mwenyezi Mungu peke yake. Nakubali kwa moyo, nasema kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume na ni mja wa Mwenyezi Mungu. This is a beautiful work of Dawah as we are inviting with these brothers here. Now he has taken Shahada. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Praise
La ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammad Rasulullah. I bear witness that none has the right to be worshipped. Muhammad
Allahu Akbar. Just by words. Barakatuh. One of our brother from this mall. What's your former name? Gift, mashallah, he has taken Shahada on one of our street dawahs, mashallah. May Allah bless him and make him firm and grant him knowledge and understanding of Islam. Allahu Akbar, Allahu Akbar. This is the fruits of the street dawah as we continue in one of these mall here. And mashallah, it's a very great, it's name wallahi, Allahu Akbar, Allahu Akbar. All praise and thanks is to Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Walillahi alhamdu. We thank and praise Allah subhanahu wa ta'ala for this is tawfiq min Allah.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu, mihadhara mbali.